Isaya 48 mstari wa 9. Isaya 48 mstari wa 9, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia ili nisifiwe, wala nisikukatilie mbali. Tazama, nimekusafisha, lakini si kwa fedha; nimekuchagua katika tanuru la mateso kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema Mungu gairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia ili nisifiwe, wala sitakukatilia mbali tena. Bwana Yesu asifiwe. Leo jioni ya leo Mungu anazungumza na mwanamispa mmoja ambaye ameacha muda wake akaja kumtafuta Mungu. Anasema kwa ajili ya jina lake atagairi hasira yake juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ajili ya jina lake atagairi hasira yake juu yako. Haijalishi ulimkosea Mungu nini, lakini jioni ya leo maadamu umerudi tu, anasema kwa ajili ya jina lake atagairi hasira yake juu yake, wala hata jina lake litukane kwa ajili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mungu anahitaji mwanamispa mmoja aliye nyenyekea na kutubu na kusema nimeziacha njia zangu mbaya, maana amesema hata jina lake litukanwe. Kwa ajili hiyo mwanamispa, kwa ajili hiyo mwanamispa mwenzangu, Mungu anagairi hasira juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati Mungu anaenda kupigana na maadui zako, maana amegairi hasira juu yako. Ni wakati Mungu anaenda kukufungulia milango mingine ya baraka, maana amegairi hasira juu yako. Ni wakati Mungu anaenda kuwainua watoto wako, maana amegairi hasira juu yako. Ni wakati Mungu anaenda kufungua milango yako ya uchumi, maana amegairi hasira juu yako, ili wajue kwamba yuko Mungu unayemtumikia, ili wajue kwamba yuko Simba wa kabila la Yuda umekuwa ukimtafuta. Ni wakati Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako jioni ya leo. Haijalishi wamekuita majina gani, lakini jioni ya leo amesema amegairi hasira yake juu yako. Anabadilisha historia yako mwanamispa uliyeamua kumtafuta Mungu jioni ya leo. Haijalishi wamekuita maneno gani, haijalishi wamekuona kila wakati ukitaabika, lakini jioni ya leo Mungu anasema amegairi hasira yake juu yake ili jina lake lisitukane tena. Amegairi hasira yake juu yako ili jina lake lisichafuliwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Akasema nisikukatilie mbali, tazama nimekusafisha, lakini si kwa fedha, nimekuchagua katika tanuru la mateso. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana anaenda kukutoa katika tanuru la mateso unalopitia. Mimi